Hii ni historia ya kabila la Lawi. Lilianzaanza vipi? Ilikuwaje mpaka kusimama katika nafasi kubwa namna ile, nafasi ya ukuhani? Unajua, haikuwa rahisi, ila kabila la Lawi ni kabila tofauti sana na makabila yale yote 12 ya taifa la Israeli. Hili ni kabila ambalo kila kabila lililiheshimu. Wakati wa hasira ya Mungu ikiwaka kama moto, watu wanakufa, wengine wanakimbia. Walawi pekee ndio waliopaswa kusimama katika sehemu yao na kuituliza hasira ya Mungu mpaka itulie. Ni hatari kiasi gani kama hawapo safi na hakuna pengine pa wao kupakimbilia. Kabila hili liliwatoa watu wengi mashujaa katika historia ya taifa la Israeli na maandiko. Watu hao waliotokea katika kabila hili, baadhi yao ni kama vile Musa, nabii mkubwa na mwamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli. Huyu ndiye aliyelipatia uhuru taifa hili. Lakini ndani ya kabila hili alitoka Haruni na uzao wake. Haruni yeye alikuwa ni kuhani mkuu wa kwanza. Kabila hili pia lilimtoa Miriam, ambaye Miriamu anatambulika kuwa nabii mwanamke wa kwanza kutajwa katika maandiko ya Biblia au kuandikwa. Na unajua zamani ukishakuwa nabii mwanamke ulikuwa upati nafasi, lakini Miriam alikuwa ni nabii mwanamke. Lakini kabila hili pia lilimtoa Yohana Mbatizaji. Yohana huyo ndiye mwanadamu mkuu kuliko wanadamu wote wa Agano la Kale. Yaani alipewa ukuu kuliko baba zake Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa na wengine wote waliozaliwa na mwanamke. Tukiongelea watu wakuu walioacha historia kubwa katika taifa la Israeli ambao walitokea katika kabila hili la Lawi, basi ujue tu kwamba hatutamaliza. Mungu alilifanya kabila hili kuwa watumishi wake. Yaani ukizaliwa tu ndani ya kabila la Lawi haupaswi kufanya kazi yoyote ngumu ili kuendesha maisha yako. Haupaswi kutafuta hela wala kuwaza maisha. Mungu aliweka mfumo ambao makabila mengine yote yatalitunza kabila la Lawi lisiingie uhitaji. Unaweza sasa kuona jinsi ambavyo Walawi walivyopata heshima. Hawakuwaza watakula nini, watavaa nini, na ilikuwa ni dhambi kubwa kwa mtu wa kabila la Lawi kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato ambacho kitaweza kusababisha awe bize na kuacha huduma ya madhabahu. Na pia Walawi hawakwenda vitani, wataenda jeshini makabila yote, lakini sio kabila la Lawi. Wao walikuwa wana aina za vita zao. Unafikiri ilikuwaje mpaka Lawi wanaipata heshima hii? Kwa wale waliotazama sehemu zilizopita, tulisema heshima hii ilipaswa haswa iwe juu ya kabila la Ruben, ila Ruben aliipoteza baraka hizi kwa kulala na mke wa baba yake. Ni kama raha hivi, ila nakuambia kwamba nyuma ya kila heshima kuna wajibu mkubwa zaidi ya hiyo heshima. Narudia tena, nyuma ya kila heshima jua kuna wajibu mkubwa zaidi kuliko hiyo heshima. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa kabila la Lawi. Kabila hili lilikuwa linaishi kwa sheria kali na miiko mikubwa. Walisimamia hema ya Bwana kabla ya nyumba ya Mungu.
walisimamia maelfu ya sadaka zilizokuwa zinachinjwa kwa siku. Watu hawa walikuwa bize muda wote na hawakutakiwa kukosea hata jambo moja. Hawa walitakiwa wawe watakatifu katika kila jambo. Sasa ilikuwaje kabila hili lisimame mbele za Bwana na kuchukua nafasi ambayo ilipaswa iwe ya kabila la Ruben, ila kwa sababu Ruben alilaaniwa akaikosa nafasi hiyo ya kusimama mbele za Bwana? Inakuwaje nafasi hiyo ichukuliwe na Lawi ambaye yeye naye pia alilaaniwa pamoja na Simeoni? Maneno ya mzee Yakobo aliyomwambia Lawi yalikuwa ni sawa tu na yale maneno ambayo mzee Yakobo alimwambia Simeoni. Maneno hayo yanapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo 49 mstari wa 5 mpaka wa 7, ambapo kwa haraka anasema hivi: Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahali yangu isiungane katika kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Sasa swali, ilikuwaje Lawi akawa kuhani ikiwa maneno ya mzee Yakobo yanaonyesha hatima yake ni kutawanyika? Sasa hii inakaaje? Sasa leo tunaweka msingi wa kuangalia historia hii ndefu ya kabila hili la Lawi. Ndani ya kabila hili kuna kila aina ya fundisho ambalo unapaswa kulifahamu. Nikusisitize kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi. Kumbuka tunayaongelea makabila 12 yote ya taifa la Israeli, na mpaka sasa tumemalizana na kabila la Ruben na kabila la Simeoni, na hapa tupo katika kabila la Lawi. Mimi ni mwalimu wako Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe chaneli hii kwa mafundisho mengi na ya kina cha Biblia. Tusaidiane kushare video hizi kwa watu wengine wengi na Mungu atakubariki. Kabila la Lawi linatokana na mtu mmoja aliyeitwa Lawi. Huyu uzao wake kwa kadiri ulivyoongezeka, baadaye ukaitwa ukoo na ukoo ukaja ukawa kabila. Lawi alikuwa ni mtoto wa tatu wa mzee Yakobo. Baada ya Ruben na Simeoni anafuatiwa huyu Lawi. Lawi alizaliwa na Lea mama yake. Lea alimpa mtoto huyu jina la Lawi akiwa na imani sasa mumewe ataambatana naye. Mzee Yakobo hakuwa anampenda Lea, moyo wake ulikuwa kwa Raheli, ijapokuwa Raheli hakuwa na uwezo wa kuzaa. Hivyo mzee Yakobo alitamani mtoto, lakini kwa bahati mbaya mkewe anayempenda hakuwa na uwezo wa kumpatia mtoto. Hivyo Mungu alibalance kesi, mtoto alikuwa anapatikana kwa mwanamke asiyempenda. Sasa Lea alimzalia mtoto wa kwanza Ruben, akamzalia mtoto wa pili Simeoni. Na safari hii Lea alitegemea kuwa sasa mumewe ataambatana naye kwa kuwa yeye amemzalia mmewe watoto watatu. Hivyo akamuita mwanawe huyo Lawi, ikiwa na maana ya ambatano, kwa kuwa alijisemea mama huyu kuwa sasa mume wangu ataambatana nami, akiwa anaashiria ule upendo wa mume. Hivyo maana ya jina la Lawi ni ambatano au kuambatana. Baadaye Lawi anatajwa katika tukio la mauaji makubwa sana ambayo aliyafanya na ndugu yake Simeoni. Waliwaua watu wote wanaume wa mji mzima kutokana na kulipa kisasi cha dada yao Dina ambaye alikuwa amebakwa na watu hao.
Kitendo chao, yaani Simeoni na Lawi kufanya unyama huo, kilisababisha hasira za mzee Yakobo. Hasira hizo zilitokana hasa na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, walifanya mauaji. Mzee Yakobo hakutaka damu ya mtu iwe katika familia yake. Jambo la pili, walikuwa wamefanya hila na udanganyifu. Wale watu pamoja na kuwa na makosa waliomba radhi na kukubali kulipia gharama ya kuingia katika agano la Ibrahim la tohara. Ila wao walikuwa na ajenda za siri, yani Simeoni na Lawi, kuwa wakikubali tu kutahiriwa watakuwa hawana nguvu za kupambana kwa sababu ya kuuguza vidonda. Hivyo watatumia hiyo kama udhaifu wao ili wawaue. Kwa hiyo Simeoni na Lawi walikuwa kama nyoka, yaani wanaonekana kama mambo yameisha na wanafurahi nao na wanakula nao, kumbe wanawawazia mauaji mabaya sana, na hawakuwa na huruma walipoipata nafasi. Ndugu zangu, tuwe makini sana na watu tunaowakosea. Kuna watu wengine tuliwaumiza sana. Tunapotengeneza nao, tusiache kumshirikisha Mungu. Kisasi cha Lawi na Simeoni kilikuwa ni kibaya sana. Alafu jambo la tatu ambalo lilikuwa baya ni kwamba Simeoni na Lawi walihatarisha maisha ya ndugu wengine na familia kwa ujumla. Kile walichokifanya kinazaa chuki kwa jamii zote zinazowazunguka. Na kumbuka, wao hawakuwa jamii wenyeji katika ardhi ya Kanaani. Kuna waliokuwepo pale kabla hata ya Ibrahimu. Hivyo kuamua kufanya ambush kungesababisha jamii nyingine ije kujilipiza kisasi juu ya alichokifanya Lawi na ndugu yake Simeoni. Ni kosa kubwa kumwaga damu wakati wa amani. Na kama jamii hizi zingepanga vita, familia ya Yakobo walikuwa ni wachache sana, kwa maana hiyo wangekufa. Kwa hiyo mzee Yakobo, lile jambo lilimuumiza sana, likamla sana moyo wake, akaliweka moyoni muda mrefu. Alafu siku waliokaribia kufa akawaambia maneno haya kuwa nitawagawanya katika Yakobo na nitawatawanya katika Israeli. Maneno hayo yalikuwa ndio hatima ya vizazi hivi vya Simeoni na Lawi kugawanywa na kutawanyika. Yaani kwa lugha nyingine hawatakuja kukaa pamoja na kustawi. Na tukijua kuwa jambo hilo ndilo lililotokea haswa kwa kabila la Simeoni kama tulivyolitazama katika sehemu iliyopita. Ila kwa kabila la Lawi mambo yalikuwa ni tofauti kabisa, hatima ilibadilika. Na hapa ndipo ambapo panachanganya, ilibadilika badilikaje kutoka kuwa katika hatima ile ya kutawanywa na kugawanyika mpaka hatima kuja kuwa ya baraka. Sasa kabla ya kuona nini kilichobadilika ni kwamba Lawi alikuwa na watoto watatu tu ambao walikuwa ni Gershoni, Kohathi na Merari. Na watoto hao kila mmoja akazalisha ukoo mkubwa sana katika kabila hili la Lawi. Hivyo kabila hili la Lawi lilikuwa limegawanywa katika koo kubwa tatu, ambazo koo hizo ndo hizo Gershoni, Kohathi na ukoo wa Merari. Na kila ukoo ulikuwa na kazi yake maalum mbele za Mungu. Na kukumbusha tu ni kwamba Musa, Haruni na Miriam walitokea katika ukoo wa Kohathi miaka mingi ya baadaye. Alafu Lawi alikuja kufariki dunia akiwa ni mzee wa miaka 137. Sasa hebu tuone jinsi ambavyo kabila hili la Lawi liliipata nafasi hii takatifu, ikiwa kabila lenyewe lilikabiliwa na hatima mbaya. Ilikuwaje mpaka nafasi hii ya ukuhani ikaja ikaliangukia kabila la Lawi? Maana hii nafasi ilikuwa ni nafasi ya mzaliwa wa kwanza, na tunapomwongelea mzaliwa wa kwanza, kumbuka tunamaanisha Ruben. Ila sasa Ruben aliipoteza nafasi hii tangu alipolala na mke wa baba yake. Kwa hiyo nafasi hii ilikuwa ni kama inaning'inia ning'inia hivi, haina mwenyewe. Baadaye sasa, kwa sababu mzaliwa wa kwanza kaambiwa hasiwe na ukuu, basi ule ukuu wake ukagawanywa. Nafasi ya kuwa mrithi wa familia ambayo ilikuwa awe nayo Rubeni ikaenda kwa Yusufu, lakini pia nafasi ya kuwa kichwa cha familia au kutawala au nafasi ya ufalme na umilele wakapewa kabila la Yuda. Kwa nafasi ya urithi wakapewa Yusufu, lakini ule umilele, ufalme, utawala na kuwa kichwa wakapewa kabila la Yuda. Alafu nafasi ya ukuhani ikagawanywa kwa wazaliwa wa kwanza wa kila familia katika taifa la Israeli. Lengo la Mungu baada ya Ruben kuipoteza nafasi hii ni kwamba kila familia ishiriki baraka hizi za uzaliwa wa kwanza, ikiwa ni pamoja na kabila hilo la Rubeni, wale wazaliwa wao wa kwanza nao watatoka pamoja na wazaliwa wa kwanza wa makabila mengi yote waende kuwa makuhani mbele za Bwana. Na hii nafasi Mungu alianza kuipanga tangu Israeli walipokuwa Misri, siku ile ya Pasaka ya kwanza. Siku hiyo walikufa wazaliwa wote wa kwanza wa Wamisri, ilipaswa wafe na wazaliwa wa kwanza wa Israeli, ila Mungu aliwaokoa kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo Mungu akawaambia, kwa kuwa wana wenu na wazaliwa wenu wa kwanza walitakiwa wafe siku hiyo Misri na hawakufa, mimi ndiye niliyewaokoa. Basi hao watoto sio wenu tena, bali ni wangu mimi, na mimi Mungu ninawataka. Na hapo ndipo Mungu akawachagua wazaliwa wa kwanza kuwa makuhani na wahudumu katika hema yake, na wala hawakuwa Walawi. Watu wengi wanachanganya hapa. Hii hapa uchaguzi wa Mungu ulikuwa ni kwa wazaliwa wa kwanza wote wa taifa la Israeli, haikuwa ni kwa ajili ya kabila la Walawi. Ila baadaye sasa kuna jambo moja kubwa lilitokea lililobadilisha kabisa hatima na kila kitu. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 32 utagundua kuwa Musa aliondoka kwenda mlimani kusali. Aliondoka na kijana Yoshua. Akiwa huko akamwacha Yoshua sehemu, alafu yeye akazamia uweponi wa Bwana ka siku 40 usiku na mchana. Sasa wakati Musa yuko katika maombi ya siku 40 kule mlimani, huku chini watu walikuwa wakimsubiri Musa hadi wakachoka. Wakasema, tunahitaji kuwa na Mungu ambaye tunamuona. Huyo Mungu wa Musa hatujui tutampata vipi, na Musa hatujui wapi alipo, na hatujui kama Musa yuko hai. Maana haiwezekani aishi siku zote hizo bila kula, kunywa na akawa hai. Kwa wakaashumu huenda Musa atakuwa amelala. Hivyo wakamwomba Haruni kaka yake wa damu kabisa na Musa awatengenezee ndama ambaye ndiye atakayekuwa Mungu wao, nao watamwabudu. Sasa ona akili za Haruni. Haruni naye alikuwa ni Mlawi, akawatengenezea watu wale ndama, wakaanza kuiabudu na kuisherekea, wakati mdogo wake Musa hajulikani alipo kama yuko hai au amekufa. Kwa wote wakashiriki kuisherekea ndama na kuiabudu. Si kwamba walikuwa hawana jinsi, ila hiyo ndio ilikuwa kiu yao, ili wafanane na watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo wakamtumia Musa kwamba huenda Musa amekufa ili iwe sababu. Sasa baada ya Musa kufika na kuona mambo yaliyokuwa yanaendelea pale, akakasirika sana, akaivunja vunja ile sanamu ya ndama. Taifa lote la Israeli, kwa maana ya yale makabila 12, Walikuwa wameanza kumwabudu yule ndama tayari, na yalikuwa yote makabila yameshiriki kuabudu, na hawakuwa wanajali, na walijitetea kuwa sasa sisi tungefanya nini na wewe ulikuwa haupo nasi, ulitegemea tufanyaje? Baadaye Musa akasimama langoni mwa kambi mbele ya makabila yote 12, alafu akauliza walio upande wa Mungu waje waungane nami. Toa amri ya mamlaka. Huwezi amini, taifa wote walinyamaza kimya, yaani taifa zima halikuwa upande wa Mungu, ishara ya kukubaliana na walichokuwa wamekifanya. Na hapo ndipo kabila la Lawi wakatoka wakaenda upande wa Musa, kuwa wao wapo upande wa Mungu. Lawi wote wakatoka peke yao kama kabila mbele ya taifa lote la Israeli, na hapo ndipo historia ikabadilika kabisa. Historia ikabadilika rasmi. Kabila la Lawi kwa sababu walitoka na kuwa upande wa Mungu, Mungu naye akasema kuanzia sasa Walawi watakuwa wangu. Na hapo ndipo Lawi akaupata ukuhani ambao ilikuwa ni fungu la wazaliwa wa kwanza. Lakini pia hapo ndipo ukawa mwanzo mpya wa hatima njema katika kabila hili la Lawi dhidi ya ile hatima mbaya ambayo mzee Yakobo alikuwa ameiongea kwa kabila hili la Lawi. Hivyo nikwambie tu, hatima inabadilika. Yaani hata kama umetabiriwa laana, kuna mtu alinifuata alitabiriwa laana mbaya na ilikuwa inamtafuna, na aliyemtabiria hizo laana alikuwa ni mzazi wake, na kwa bahati mbaya mzazi wake amekwisha fariki, mzazi wake hayupo duniani na mambo yanakuwa magumu, hana pa kutengeneza. Alipokuja nikamwambia inawezekana kabisa laana ikafutwa na mambo yakakunyokea. Laana inafutwaje rafiki yangu? Laana inafutwa kwa kuwa upande wa Mungu. Lawi walikuwa upande wa Mungu na Mungu akaibadilisha ile laana ambayo mzee Yakobo alikuwa amewapa kuwa baraka. Kwa nataka nikueleze ili ufanikiwe maisha yako, wewe simama upande wa Mungu katika kila unachokifanya, kila unachokipitia, simama upande wa Mungu. Tunapozungumzia upande wa Mungu ni pamoja na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ninaomba kwa leo tutaishia hapa, ila kipindi hiki kitaendelea tena sehemu ijayo. Na tutaangalia mambo mengi sana katika hiyo sehemu itakayofuata, ambapo tutaangalia pamoja na zile koo tatu kubwa ndani ya kabila la Lawi na majukumu yake na mipaka yake. Lakini tutaenda kuangalia ule moto wa kigeni uliosababishwa na watoto wa Haruni. Lakini tutaenda kumwangalia pia huyu Haruni kuhani mkuu wa namna gani na kwa vipi alivyokuwa kuhani mkuu. Lakini pia tutaangalia utumishi wa hawa Walawi na mambo mengine yote na mavazi yao na zamu zao na mambo mengine mengi. Kama nilivyokuambia, kila somo ambalo unalipenda, unalifuatilia, unalijua linapatikana ndani ya historia ya kabila hili la Walawi. Hivyo ni kuombe usikose sehemu ijayo. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, ni kuombe usubscribe sasa na kushare kwa watu wengine wengi. Ni mimi mwalimu wako Vincent Mwakisyala. Unaweza kuisapoti huduma hii kwa kutuombea, lakini pia kushare vipindi hivi kwa watu wengi. Lakini vile vile unaweza ukawa shiriki huduma hii na ukawa sehemu ya huduma hii kwa kutuchangia ili vipindi hivi viwe vinafika kwa wakati. Kuna watu wanahisi vinachelewa. Sasa ili vifike kwa wakati tunahitaji support, lakini pia ubora, vifike kwa ubora mkubwa ambao pengine na sisi tunatamani tuufikie, lakini vifike kwa watu wengi zaidi. Tunamshukuru Mungu vinaenda mbali, lakini tunatamani vifike kwa watu wengi zaidi na zaidi na zaidi, na tumeiandaa hiyo mipango na mikakati, lakini ina gharama. Unaweza kutuma sadaka yako kwa namba hiyo unayoiona, na Mungu atakubariki sana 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 na hata kuacha. Ninakuomba sasa tuonane katika kipindi kijacho. Barikiwa.